Bwana.
Through this power, Lord, you are going to strengthen us.
Inua watu wako Bwana, wabariki kulingana na utajiri wako ambao uko nao mkononi mwako Bwana.
Through this power, Lord, you are going to lift us, oh God.
Tuko katika mikononi mwako Jehova, tuko katika mazingira yako Bwana.
Through this power, Lord, you are going to elevate us, O King of Glory.
Oh, endelea kumimina Roho wako maisha yake Bwana.
Father, we thank you, Lord, because you are able, God.
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe uliye mwaminifu, wewe uliye msaada wetu wa karibu.
We thank you, Lord, because you have done it, oh Jehovah. Father, we give you the glory.
Tunakulilia wewe Bwana usiyebadilika.
Father, we give you the honor.
Wewe ndiye uliyetuumba Bwana, ukatuweka katika ulimwengu.
Thank you for the available power of God.
Unajua challenge yote ambayo tunapitia, unajua kila hali ya mmoja wetu, unajua maisha yetu Bwana, jamii zetu mikononi mwako, familia zetu mikononi mwako Bwana.
Thank you for the available power of healing. Father, we bless your name, O God. Thank you because of your people, God. Whatever issue they are passing through, Lord, I trust you, Lord, that you are a faithful God.
Oh Bwana, ni ya muda tu, no more delay. Your word say no more delay.
And I trust, Lord, that you are going to answer them according to your will.
Oh God, we are going to receive from you.
You are going, Lord, to minister to them according to your will.
We are going to receive your God. Your blessing adds no sorrow. Your blessing adds no sorrow, Jesus.
Father, may you manifest right now. May you do your wonders and signs, oh God, for your people to worship you, for your people to glorify and bless your name, oh God.
Oh mfalme wa ajabu, oh mfalme wa amani, oh God, tunakuinua Bwana, tunakuabudu kwa uamini wako, kwa uaminifu wako Bwana.
We thank you, Lord, and we bless your name.
Baraka zako hazina majuto, ndio maana tunakuhimidi Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana.
Asante mfalme wa ajabu.
Tunakutumainia Bwana asubuhi ya leo, kwa maana unaweza.
Oh Bwana, tufungue mioyo yetu Bwana, tufungue mioyo yetu Bwana.
Unaweza kuponya Bwana. Wewe unaponya Bwana.
Oh
Uliponya na unaponya hata wakati huu, kwa maana wewe ni yule jana, leo na hata milele. Bwana, wewe unainua, uliinua watu wako katika kitabu kitakatifu, na hata sasa unainua Bwana.
wastahili mfalme wa ajabu. Wewe ndio nuru yetu Bwana. Bwana, sisi ni chumvi ya ulimwengu Bwana.
Wewe unaweza kubariki Bwana, ulibariki na hata unabariki sasa hivi Bwana.
Oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana, hata jangwani unainuliwa Bwana.
Wewe unabadilisha, ulibadilisha waliokuwa wenye dhambi, na hata sasa unabadilisha Bwana.
Oh, hata jangwani unatenda Bwana. Oh, yaliyoshinda, yaliyotushinda sisi unaweza Bwana.
Wengine wao uliwafanya mitume, wengine wao
Tunakuinua e Mwamba wa wokovu,
Unaweza.
uliwafanya pastors.
uhimidiwe Simba wa Yuda, kuna wa kufanana na wewe
Bwana, hata nasi tumekuja mbele zako kwa upungufu na udhaifu ambao tuko nao.
Oh, inuliwa Yesu kwa uaminifu. Je, kuna kitu ngumu kwako Bwana?
Bwana, katusaidie kwa nguvu zako ambazo ziko katika nyumba ya Bwana, ukatufanye viumbe vya kudhihirisha utukufu kwa utukufu.
Hakuna jambo ngumu kwako Yesu. Hakuna jambo ngumu kwako Jehova Jireh. Uturehemu Bwana, wacha ukarehemu watoto wako Bwana, jinsi uliweza kumrehemu Bartimayo.
Asante Bwana, kwa maana unaweza.
Bwana turehemu, wakoma ukawarehemu Bwana, viwete wakatembea kwa juu yako Bwana.
We worship you, Lord. We glorify your name, O God. We bless you this morning, Lord.
Oh, hakuna jambo ambalo uliweza.
Thank you for your word.
Maisha yetu Bwana mikononi mwako kuabudu.
Worship you, Lord. Oh, yes, Lord.
Be exalted Jesus.
Worship, worship you, Lord.
You are exalted Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
Bless you, King of Glory. Oh, asante Bwana. Bless your holy name, Jehovah. Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Come and reign, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Oh, come and reign. Holy Spirit, reign. I welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Oh, come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Oh, come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome
Open your heart for the Holy Spirit to come and reign. Let the Spirit of the Lord take over. Give you your heart, so Lord.
We welcome you to come and reign.
Oh, come and reign. Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign, come and reign, come and reign.
Holy Spirit, reign.
Welcome you, Jesus.
We welcome you to come and reign.
We surrender unto you, Jehovah Lord. Let us surrender our hearts to the Lord so that He can come and minister through us this morning.
In our life, Jesus. Be exalted in our life, O Jesus.
We open our hearts unto you, Jehovah Lord, that you may come and reign.
Be exalted, Jesus. Oh God.
Take charge.
Us.
We surrender our hearts unto you, Jehovah Lord. We submit unto you, King of glory.
Oh, oh God.
For there is none like you, Jehovah Jireh.
In our voice, O God.
Oh, we adore you, our Father.
You, Jesus.
Thank you for your presence this morning, O Lord.
Everywhere, Jesus.
Thank you for your power this morning, O King of glory.
Everywhere, You reign everywhere, Jesus.
We lift your name, O Jehovah Shammah.
Oh, there is none like you, Jesus.
Asante kwa uwepo wako Bwana.
Oh, be exalted, Jesus.
Tunakuheshimu Bwana wa majeshi.
Higher,
Uhimidiwe Bwana wa mabwana. Thank you, Jesus. We adore you, O Lord. Orabo shekeriba santa. Oritararabo shenterereba kuriaba shante. Thank you for your presence, O Father. Thank you for your presence this morning, O Lord. Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu, maana hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Thank you, Lord.
Tawala maisha yetu asubuhi ya leo. Tawala maisha yetu asubuhi ya leo Bwana. Chukua nafasi yako katika maisha yetu Bwana. Ndio sababu tumenyenyekea chini ya uwepo wako.
Thank you, Lord.
Oh, ribo shaka ya tererebo sianta. We glorify your holy name, Jehovah Lord. Oh, asante kwa uwepo wako.
Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the Holy Ghost.
Thank you, Jesus.
Thank you for the Holy Ghost.
Thank you, Jesus.
Thank you for the Holy
Thank you, Jesus.
Thank you for the Holy
Thank you, Jesus.
You worthy, Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you for the Holy Ghost.
Our eyes, O
Oribo shaka ya tererebo sa.
We fix our eyes on
Thank you for the
Continue pouring your heart unto the Lord.
Thank you for the Holy Ghost.
Wacha ukaone utukufu wa Bwana katika moyo wako.
Thank you for the Holy Ghost.
Oriba shekeriba
Thank you for the Holy Ghost. Thank you for the Holy Ghost. Thank you. Thank you, Lord.
Blessed be your holy
Thank you, Lord.
Orimeshekeanto.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here to give you glory. We are here to honor you. We are here.
We are here to give you glory.
Father, we are here.
We are here to honor you.
We are before you, Lord.
We are here to give you glory.
Uramasheke.
We are here to honor you.
I don't know why you are here this morning.
We are here to give you glory.
Orima Santaya.
We are here to honor you.
Oh, yes, Lord.
We are here to give you glory. We are here to honor you.
Oh, we are here to give you glory. We are here to honor you.
Yes, Lord.
Oh, we are here Before you, Jesus.
We are here to give you glory.
We are here.
We are here to honor you.
Oh, we are here
We are here to give you glory.
before you, Lord.
We are here to honor you.
In your presence.
We are here to give you glory. We are here to honor you.
Oh, I am here.
I am here to give you glory.
I am here.
I am here to honor you.
I surrender.
I am here to give you glory.
I am here.
I am here to honor you.
Father, I am here.
I am here to give you glory.
On adoration.
I am here to honor you.
Oh,
I am here to give you glory.
We are here.
I am here to honor you.
If you are here to honor Jesus,
Oh, Lord.
just surrender your heart.
Here to say, Lord, that
Oh, Ramosheke yantararabosaya.
you are my defender, my good shepherd.
Rike yantararaboshentererebosaya nabo.
Holy Spirit,
Ndiposa tuko hapa We lift you.
Reke yantararaboshianarabo. Oh, you are the reason we are here this morning, O Lord.
Be exalted in our lives, Jesus.
You are the reason we are here this morning, O Lord.
Be magnified in our lives, Jesus.
You are the reason we are gathered here, King of glory.
Be glorified. Jesus. Oh, be glorified, King of glory.
Just to give you all the adoration, O Lord.
Be glorified, oh Jesus.
You are the reason we are here, Lord.
You are worthy of
I honor you,
You are the reason we are here, Jesus.
Inuliwa Bwana.
You are the reason we are here, King of glory.
Inuliwa Mfalme wa ajabu. Inuliwa Mungu wetu
Oramasheke yantararaboseyana.
Tukuza.
Your eternal place of abode. Your eternal
Yeneremosentererebokoria ribashata.
We honor you, Jesus.
abode.
Bwana, tuko mbele zako.
Magnify Jesus. Magnify Jesus.
Eternal abode.
Tuko mbele zako Yesu. Tuko mbele zako Mfalme. Bwana, tuko mbele zako. Jehova, tuko mbele zako. Bwana, tuko mbele zako. Bwana, tuko mbele zako. Oh my God, we are before you. We are before you, King of glory. We are before you, Jesus. We are before you, Master. Oh, Ramasheke Yantororobokayante. Yes, Lord, we are before you. The church has gathered before you this morning. We are before you, Jesus. We are before you, King of glory. Father, we are before you. We are before you this morning, O Jehovah Shammah.
Oh, receive.
We are before you, King of glory.
We salute you, Jesus.
Uramasheke yantararabosaya namashe.
We salute you, Jesus. We salute you, Jesus.
Heribokorimasaya nterereboshanta.
Oh, Bwana wetu. Oh, mfalme wa ajabu tunakuabudu.
Rikayalaboshentererebosia namashente.
Mfalme wa ajabu tunakuinua. Oh, pokea sifa kutoka mioyoni mwetu.
Rialaboshendarabokoriamashantaya.
Pokea sifa kutoka mioyoni mwetu Bwana.
Yeah, we are here before you, Lord.
Pokea utukufu kutoka kwetu Bwana.
Hey, we are here, King of glory.
Utukufu wote ni wako Bwana. Utukufu ni wote ni wako Bwana.
Oh, we are before your presence, O Lord.
Utukufu wote ni wako Mfalme.
We are gathered before you this morning, O Lord.
Mfalme Mfalme, tunakuinua.
The church has gathered before you, King of glory, that we may lift you in our hearts, O God.
Tunakutukuza. Mfalme, we honor you. Oh Jesus. Oh our Lord Jesus.
Oh, hallelujah.
Oh our Lord Jesus, be exalted.
Thank you, Jesus, O Lord.
Wastahili Bwana.
Thank you, Jesus.
Wastahili Bwana.
Thank you, Jesus.
Wastahili Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Hallelujah.
Asante, Father.
Hallelujah. Hallelujah.
We worship you.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, thank you, Lord.
Just give your praise to Jesus this morning.
Thank you, Lord. Thank you.
Pigia Bwana makofi asubuhi ya leo.
Hallelujah.
We thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka tuamini tuombe. Unajua wakati tunaomba, Biblia inasema Mungu unavyosuru wengine hata na mimi usinisahau. Wakati unabariki wengine na mimi unikumbuke. Wakati unaponya wengine na mimi unikumbuke. Maana katika nyumba ya Bwana kuna nguvu. Kuna nguvu. Kuna nguvu. Kuna nguvu za uponyaji. Kuna nguvu za baraka. Kuna nguvu za kuinua. Kuna nguvu za kubadilisha. Mwambie tu Mungu, nikuwe sehemu ya wale ambao natendea katika nyumba ya Bwana.
Ndio Bwana.
Father, in the name of Jesus, we thank you.
Thank you, Jesus.
Thank you for your power in the
Yes,
Worship.
house. Thank you for your presence once again.
Worship.
Thank you for the healing power in the house of God.
Jesus.
Tunakushukuru kwa sababu Bwana umetukumbuka asubuhi ya leo. Umetubariki na unatubadilisha. Hata tunavyoendelea tunakuhitaji tena. Tunakuhitaji Bwana. Nyenyekea mbele za kiti chako cha rehema, ukatuhudumie. Najua kuna mmoja kati yetu ako na hali inamfinya, kuna mwingine ako na changamoto, na kuna mwingine ni mgonjwa. Lakini Bwana, nguvu za kutenda haya yote iko ndani katika nyumba hii. Tunaamini asubuhi ya leo kwamba Bwana unatuhudumia sisi wote sawa sawa na mapenzi yako.
Yes. Yes.
Asante Bwana kwa maana unaweza.
Mm.
Asante kwa maana umetuponya.
Ndio Bwana.
Asante kwa kufariji huo moyo.
Mm.
Asante kwa kuinua huo moyo. Asante kwa kukuza hayo mawazo.
Mm.
Asante kwa uponyaji katika jina la Yesu.
Oh, yes, Lord.
Baba, tunakushukuru Baba.
Asante Yesu.
Hatuna la kusema ila tunasema tu asante.
Asante.
Pokea sifa na upokee utukufu.
Yes.
Na viendelea Bwana, ukakwende pamoja nasi.
Ndio Yesu.
Roho wako katuongoze na kutuelekeza.
Ndio. Yes.
Vunja chanja zote za yule adui. Mawazo ya kuinuka kinyume ya neno lako tunakataa katika jina la Yesu.
Shinde.
Tunapinga kila kiburi kuinuka kinyume cha mapenzi yako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo ikapate kushindwa. Acha Roho yako katawale katika kila jambo kwa utukufu wa jina lako. Sehemu ambayo imesalia mbele yetu Bwana, ni wewe tunakutumainia kwamba kila kitu kitaenda sawa sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe na uinuliwe.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo tunaendelea kubarikiwa na kuinuliwa. Pigia Yesu makofi mazuri jameni. Makofi mazuri jameni kama umebarikiwa. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu, atawale.
Wale, kama umebarikiwa, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, Atawale,
Atawale, Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Maisha yako inayokusumbua mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, huo ujana wako mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Umejaribu sana kwa waganga wa ulimwengu, umwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Umejaribu sana kwa waganga wa ulimwengu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Haujafanikiwa kwa waganga wa ulimwengu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Haujafanikiwa kwa elimu yako, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Mwachie Mponya wa waponya, mwachie Yesu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Yeye ni Bwana wa mabwana, mwachie Yesu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Na hiyo kazi yako inayokusumbua, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Na hiyo ndoa yako inayokusumbua, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Hiyo huduma yako inayokusumbua, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Hiyo magonjwa yako inayokusumbua, mwachie Yesu atawale, atakupona.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Hilo jambo linalo kusumbua moyoni, mwachie Yesu ataponya.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale. Mwachie Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale mwachie Yesu atawale.
Anaweza, Bwana wetu Yesu anaweza. Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Anaweza Baba, anaponya, anaweza, atawale. Ndiye mwanzo na mwisho, Mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale,
Atawale. Mwachie Yesu.
Atawale,
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Haleluya. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Apewe sifa Mungu wangu leo, apewe sifa Bwana wa mabwana.
Yes. Wa majeshi.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Abuduliwe Mungu wetu leo, tumuabudu Bwana wa mabwana.
Yes.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Atukuzwe Mungu wetu leo, tumtukuze Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Tumchezee Yesu wetu leo, anaweza, Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe, anaweza yote.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Bwana wa majeshi leo, abudiwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Atukuzwe Bwana wa majeshi, atukuzwe Mungu wetu leo.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ni yeye ameniamsha, ainuliwe Bwana wangu leo, ainuliwe.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ni yeye ametuleta pamoja, abudiwe Mungu wetu leo.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Chezea tu Yesu, makofi ya juu. Ainuliwe katika maisha yako, katika ndoa yako, acha akainuliwe. Katika watoto wako, acha akainuliwe, kwa maana anaweza. Oh, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Oh, ainuliwe, alishinda kifo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ameniokoa huyu Yesu, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, abudiwe Bwana wa mabwana.
Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Chezea tu Yesu kwa sababu anaweza.
Yes. Twende, twende,
Chezea Yesu.
twende, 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 twende.
Kula muziki wa Yesu.
Makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Imba,
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
imba,
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
imba,
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
imba, imba,
Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
imba,
Imba, imba, imba.
imba,
Imba, imba, imba. Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitaimba.
imba.
Yesu ni mwokozi wangu, mimi nitasifu.
Sifu, sifu,
Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu.
sifu, sifu, sifu.
Sifu, sifu, sifu. Sifu, sifu, sifu. Kula muziki wa Yesu. Kula muziki wa Yesu. Haleluya. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu,
Bariki, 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 bariki.
Yesu.
Kula muziki wa Yesu. E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia.
nitakuimbia.
E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu mimi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu mimi nitakusifu. E Bwana wangu mimi nitakutukuza. Kwa maana wewe uli mwaminifu. Kwa maana wewe unaweza Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia.
Haleluya. Haleluya.
E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Chezea tu Bwana, kwa maana yeye anaweza. E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia.
Haleluya.
E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani. E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakuimbia.
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Bwana wangu nitakurukia. E Bwana wangu nitakurukia.
Sing
Wakati ningali napumua nitakurukia. Wakati ningali napumua nitakurukia. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia.
Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Mungu wangu nitakubariki. E Mungu wangu nitakubariki. Wakati ningali napumua nitakubariki. Wakati ningali napumua nitakubariki. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Mungu wangu nitakuabudu. E Mungu wangu nitakuabudu. Wakati ningali napumua nitakuabudu. Wakati ningali napumua nitakuabudu. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
E Mungu wangu nitakuhimidi. E Bwana wangu nitakuhimidi. Wakati ningali napumua nitakuhimidi. Wakati ningali napumua nitakuhimidi. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Kanisa lako litakuabudu. Kanisa lako linakuabudu. Wakati lingali liko hai litakuabudu. Wakati lingali liko hai litakuabudu. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia.
Yes.
E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Kanisa lako linakuabudu. Kanisa lako linakuabudu. Wakati lingali liko hai litakuabudu. Wakati lingali liko hai litakuabudu. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Watumishi wanakuimbia, watumishi wako wanakuimbia, wakati wangali wapumua watakuimbia, wakati wangali wapumua watakuimbia. E Bwana,
E Bwana wangu nitakuimbia. E Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. E Bwana.
Haleluya Yesu. Shangilia Bwana kama amekupatia uhai wa kumwambia siku ya leo, kwa sababu uko hai, ndio sababu ungali unamwimbia Bwana siku ya leo. Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umeinuliwa sema amina.
Amina.
Kama umeinuliwa sema amina.
Amina.
Kama umekombolewa sema amina.
Amina.
Kama umekombolewa sema amina.
Amina.
Oh, sema Thank you, Jesus.
Glory to Jesus, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Tunasema amina iwe hivyo.
Hallelujah. Amen.
Ukisema amina unasema iwe hivyo.
Iwe hivyo.
Kwa sababu tumebarikiwa, kwa sababu tumekombolewa.
Glory, glory to Jesus.
Tunasema amina kwa Yesu. Maana sisi tumeinunuliwa kwa damu ya dhamana. Amina, tuko kwake. Daima tunatulia kwake. Daima tunatembea ndani mwake. Daima ametuinua. Hallelujah.
Amen.
We just thank God for his presence.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Najua yule alikuwa mgonjwa, kupitia kwa hizo sifa Bwana ametenda kazi maishani mwako.
Glory, glory to Jesus.
Maana tuko kwake na hatuwezi toka jinsi ambavyo tumekuja. Tumeambiwa ya kwamba tunapokuja tunatarajia jambo lipya. Maana anasema ya kwamba popote alienda alitenda mema. Bwana asifiwe. So wakati amekuja hapa ametenda mema. Haleluya. Kwa hivyo nataka tu ukaweze kuelekeza moyo wako mbele za Bwana. Asubuhi ya leo uko na sababu ya kuambia Bwana asante. Kuna mtu mahali hawezi hata kuinua mkono. Wewe uko hai siku ya leo. You have all the reason to tell God thank you. Shukuru Bwana ndani ya moyo wako. Sio wakati wa kumuomba jambo lolote, bali ni kumwambia tu asante kwa sababu ya kila jambo ambalo ametenda katika maisha yetu. We thank you, Jesus. We glorify your holy name, Jehovah Lord. Thank you for your presence this morning, O Lord. Oh, we adore you, Jesus. Thank you, Jesus, for your power. Thank you, Jesus, for your power. Hallelujah, we glorify you. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. Wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are powerful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are wonderful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are powerful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Oh, you are powerful.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, umeinuliwa,
Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Yes, Lord.
Umeinuliwa juu,
oh, umeinuliwa,
umeinuliwa juu,
Umeinuliwa,
Umeinuliwa juu.
Juu ya yote,
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa juu.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Inua tu mikono yako, endelea kumuinua.
We thank you, Father.
Father, you are worthy.
We worship you, King of glory.
Amesema akiinuliwa juu anawavuta wote kwake.
Asante Yesu.
Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakuadhimisha, maana wewe ndiwe Mungu uketie juu.
Asante Mungu mkuu. Tunakuabudu Mfalme. Glory. Asante Yesu.
Umeketi juu ya vitu vyote,
Thank you, Jesus.
hamna chochote kilichoko juu yako. Vitu vyote umevitiisha chini ya miguu yako Bwana, kwa ajili ya kanisa lako.
Hallelujah.
Nasi tuko hapa Bwana kwa ajili yako na kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba makusudi yako na mapenzi yako yakaweza kutimizwa Bwana.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, just lift up your hands and open your mouth and lift the Lord higher. Open your mouth. Don't wait for music. Open your mouth and lift the Lord higher.
Thank you, Jesus. We lift you, King of glory.
Muinue kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana, tunakuinua zaidi ya kila jambo.
Muinue kwa maneno ya kinywa chako. Kanisa limuinue Yesu kwa maneno ya kinywa chako. May the words of your mouth and the meditation of your hearts be acceptable to the Lord.
Asante Mungu.
What are you waiting for, the Church of Jesus? You don't know how to lift the Lord with the words of your mouth. You don't know how to lift your master with the word of your mouth. Train yourself to lift him higher. Lift him higher. Lift him higher. Lift him higher. Lift him up above your problems, above your challenges, above anything that comes to your mind. He is lifted high. He is lifted high. Kwa sababu hiyo, Mungu amemwadhimisha mno. Mungu amemwadhimisha mno. Be lifted on high, Lord. Be lifted on high.
Thank you, God.
The instruction is lift him high with the words of your mouth, not with your silence.
Bwana, wewe
Your silence does not lift him up.
umeinuliwa, Simba wa Yuda.
It is the words of your mouth.
Kuna wa kufanana na wewe Jehova.
Use the words of your mouth to lift him.
Asante kwa kuwa umeinuliwa, unatawala.
The praises of your mouth, not in your silence.
Ni wewe pekee unastahili Yesu. Ni wewe umeinuliwa juu ya kila jambo.
This is not the time to keep silence.
Bwana, tunakuabudu wewe, tuabudu.
This is not the time to keep silence.
Asante kwa kuinuliwa Yesu.
This is the hour to lift him, to lift him, to lift him.
Umeinuliwa Jehova Nisi.
Lift him, lift him, lift him.
Asante Mfalme. Asante kwa wema wako Jehova.
Lift him higher.
Tunakuinua Bwana.
Lord, you're great.
Umeinuliwa Jehova.
And you're greatly to be honored and feared among the Gentiles.
Asante kwa ukuu wako. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa kutubadilisha Jehova.
For out of the Gentiles you have betrothed yourself a bride.
Asante kwa rehema zako. Asante Bwana.
And Lord, here we are, the people you formed for your own glory. Here we are, the people you chose for yourself. You chose us for yourself, that we may declare the mighty works of God. Oh, we cannot afford to keep silence when heaven is waiting for us to declare, to declare, to declare the mighty works of God. We cannot afford to keep silence at a time such as this.
Hallelujah. Oh, Jesus.
This is not the hour to keep quiet.
Give you all the adoration,
This is not the hour to keep quiet.
all the glory, O King of glory.
This is the hour where everything within you arise and praise the Lord.
You are great, oh Master. Wewe umeinuliwa Bwana.
Oh, my soul, arise and praise the Lord.
Wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu Yesu.
Arise and praise the Lord.
Wewe ni kimbilio letu.
Arise and praise the Lord.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Arise and praise the Lord.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
Let every breath, let every breath in me, let every breath you have put inside me, let it do the function for which you have put it inside me.
Wewe ni Mungu mkuu. Tunakuinua na kukuabudu Inuliwa Simba wa Yuda.
Haukunipa pumzi ya kunyamaza. Haukuweka pumzi yako ndani yangu ndio ninyamaze.
Haleluya Yesu.
Ikiwa ulitaka tunyamaze, ungetuweka kaburini.
Haleluya.
Ikiwa ulitaka tunyamaze, ungetuweka kwenye mochari, maana huko ndio watu wamenyamaza.
Wewe ni mwaminifu Bwana. Asante.
Ndani.
Ya makaburi ndio watu wamenyamaza, lakini Hezekia alisema wafu hawawezi kukusifu, walio wafu hawawezi kukusifu, walio wafu hawawezi kukusifu. Ni sisi tulio hai, ni sisi tulio hai. Hiyo ndio sababu Hezekia aliongezewa miaka. Hiyo ndio sababu Hezekia aliongezewa miaka. Ilikuwa kufe siku hiyo, ilikuwa kufe siku hiyo, ilikuwa siku hiyo aingie aungane na walio wafu, lakini alimpa Mungu sababu. Alimpa Mungu sababu, akamwambia walio makaburini wamenyamaza, hawana uwezo wa kukusifu. Nipe pumzi nikusifu Bwana, nipe nafasi nikusifu, maana walio hai, walio hai ndio wanakutukuza. Only the living can praise him. Only the living, only the living, only the living can praise him. The dead do not have the power to praise him on earth here. They do not have a mouth to praise him on earth here. So why should you be alive and keep quiet? Why should you have the breath of the Lord and keep quiet? Why should you violate the command of the Lord? Let everything that has breath praise the Lord. Let everything that has breath. If you keep quiet, it means you are challenging the Lord. You are telling him, I don't need to be alive. If you are keeping quiet in the presence of the Lord, in the presence of the Lord, in the presence of the Lord. Oh, not me, not me, not me, not me, not me. I will only keep quiet if he tells me to keep quiet. But when he has not commanded me to keep quiet, I will praise him. I will praise him. I will praise him with my strength. I will praise him with my mind. I will praise him with my heart. I will praise him with a shout of noise. I will praise him with everything within me. I will praise him with a tambourine. I will praise him. I will praise him. I will praise him. Now and forever, now and forever, now and forever. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. You have done so much for us that we cannot keep quiet. Oh, blessed be the name of the Lord. Esther, if you keep quiet, woe unto you if you keep quiet at a time as such as this. There is a time if the Lord said be still, then you be still. But if he has not said be still, it is unfair to be quiet when the Lord has done so much for you. It is unfair to the Maker to keep quiet when he has done so much for you and is waiting for you to witness. He is waiting for you to declare. He is waiting for you to declare, I shall not die, but declare the mighty works of God. This is the reason I'm alive. This is the difference between me and the one who is dead. This is the difference between the living and the dead. The living has the breath. That's why the Bible says, blessed is a living dog than a dead lion. Better is a living dog than a dead lion. Only when we are alive can we exclaim and glorify him. He is not the Lord of the dead, he is the Lord of the living. God of Abraham, Isaac, and Jacob. Oh, he has called us to magnify his name. He has called us to magnify his name. Hallelujah. Oh, Lord, thank you. Thank you for what you have done for me. Thank you for what you have done for me. You have done what an angel could not do. You have done what a man could not do. Oh, the sacrifice you paid for me. Lord, the pain you endured for me. The shame you endured for me. How can I keep quiet? How can I keep quiet? And you went through alone. You went through it alone on the cross. Even when your disciples had run away, you did not run away from me.
You endured the pain of the cross. You endured the cross. You endured the cross.
Glory to Jesus.
You endured the shame. You did this for the benefit of the church. How can your bride be quiet? How can your bride be quiet?
Thank you, Father.
Oh, have mercy upon us, Lord.
Oh, glory to
Have mercy upon us, Lord.
Glorify
Have mercy upon us, Lord.
Worship
Have mercy upon us, Lord. We cannot afford to fail you. You did not fail us. You did not fail us on the cross. How can we allow ourselves to fail you? Oh, Lord, not on us, not on us, not on us, not on us, Lord. You have given us your word. You have given us your spirit. You have given us your power. How can we keep these things idle and not utilize them for the purpose which you gave them to us? Oh, you said out of the mouth of babes shall come perfected praise. So Lord, quicken our mouths and let our mouths bring out the abundance of the heart, the abundance of the praise that fills the heart. Oh Lord, we magnify you.
Hallelujah.
We magnify you.
Hallelujah.
We cannot keep quiet, Lord, when we are your witnesses. We cannot keep quiet, Lord, when angels are waiting to hear what you have done through us. Oh, to you be the praise. To you be the praise. To you be the praise, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Nimekuja. Nimekuja. Mimi sijui umekuja nini, ndio maana nyamaza nisikie. Wewe moyo wangu. Nataka kusikia umekuja kufanya nini? Nimekuja. Nimekuja.
Kukutana nawe.
Haja yako ni gani?
Wewe
Haja ya moyo wangu. Nimekuja kukutana nawe. My prayer is, may what you are singing be the reality of your heart. Otherwise, God does not accept flattery. Mungu hapendi sifa zile ambazo ni za uongo. Anapenda ukweli, truth, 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 truth. In spirit and in truth. If it does not match the spirit and the truth, he doesn't like that. That is flattery. Flattery inamaanisha ile kusifia mtu kwa kumchocha tu, lakini unajua vile unasema haumaanishi hivyo. Nimekuja kukutana nawe. Nimekuja kukutana nawe. Wewe haja ya moyo wangu. Nimekuja kukutana nawe. Kama hiyo ndio umekuja kufanya, inua sauti mwambie sasa. Nimekuja kukutana nawe. Yeye anachunguza moyo unaposema nimekuja kukutana nawe. Kwa nini nimekuja kukutana naye? Wewe haja ya moyo wangu. Nimekuja Kukutana nawe. Mwambie tena, inua sauti, mwambie tena. Nimekuja kukutana nawe. Bwana, hata we ni shahidi, unachunguza moyo, unajua ni kweli. Unajua ni kweli. Maana wewe ndiyo haja yangu kubwa. Haja ya moyo wangu. Nimekuja kukutana nawe. Kushiriki, nimekuja kushiriki nawe. Nimekuja kushiriki nawe. Nimeacha vyote, wewe haja ya moyo wangu. Nimekuja kushiriki nawe. Nimekuja ushirika, ushirika ndio umenileta. Nimekuja kushiriki nawe. First Corinthians 1:9, God is faithful. He has called us into fellowship, to fellowship with his Son, to fellowship with his Son, kushiriki na mwanawe. Wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kushiriki. Steve, take it higher, take it a little bit higher. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kushiriki nawe. Nimekuja kushiriki nawe. Wewe haja ya moyo wangu Bwana, nimekuja kushiriki nawe. Sema nimekuja, nime. Kama kwaya moja, inua sauti yako yote. As you declare your intentions, angels are released. They go where the intentions is pure. Hallelujah. Wewe haja ya moyo wangu Bwana, nimekuja kushiriki nawe. Kuongea, nimekuja kuongea nawe. Ndio maana anatia maneno yake kinywani mwetu. Nimekuja kuongea nawe. Kwa sababu gani? Wewe haja ya moyo wangu Bwana, nimekuja
kuongea nawe.
Nimekuja kutazama uso wako. Nimekuja kutazama uso wako. Wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kutazama uso wako. Kwa nini kutazama uso wake? 2 Corinthians 3:18, when we behold him like in a mirror, we are being transformed to the same image we are beholding.
That's why we come to behold him, his face. Because what you see in the spirit is what you become in the natural. Nimekuja kuangalia uso wako. Nimekuja kutazama uso wako. Wewe sura ya moyo wangu Bwana, nimekuja kutazama uso wako. Nimekuja, nimekuja kutazama uso wako Bwana, nimekuja kutazama uso wa Bwana Yesu. Wewe sura ya moyo wangu Bwana, nimekuja kutazama uso. Unaposema hivyo unamwambia, show me your face, Lord. Show me your face. I have not come to see your hand. Lord, now is not the time for your hand. Now we want is the serious business. Your hand gives us our provision. Your hand supplies everything we want. Your hand heals us. Your hand lifts us. But Lord, now, how can the one who lifts us and we don't know him? But how will you lift us, but we don't look like you? It is only your face. Access to your face. Access to your face. Can we become like you when we see your face? For the word of God says we shall be like you for one reason only, for one reason only. Because we shall see him. We shall see him as he is. So now, Lord, it is that very important moment of intimacy and transformation. It is not about miracles again. It's not about blessings. We have already blessed us. Show us your face. That is what the grown-up Moses cried after seeing many miracles, after seeing the Red Sea parted, after seeing manna. He came to a lonely place and he said, Lord, you have used me to do so many things, but I've never seen your face. Show me your face, Lord. Show me your face that I may know you. And even begged you and say, if I found grace in your eyes. But grace had not been revealed to him. Grace came by our Lord Jesus. And now, Lord, we have that grace. We have the grace to behold your face. So, Lord, we press into, like David, I want to sit in the house of the Lord and behold his beauty. Not for anything. That is the moment of transformation when we behold, when we see us in a mirror, when we see what is there, when we see what is in the mirror. And James tells us the mirror is the word of God. So Lord Jesus, by your Spirit, reveal your word that we may see the face of Jesus. Help us to see his face that we may behold him. Because we can never become like him until we see him. We can never become like him. He is the image of God. He is the express image of God. Holy Spirit, reveal him to us. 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 We have no capacity in our human nature to see him as he is. Only by your Spirit. Only by your Spirit. Only by your Spirit. So Holy Spirit, help us. We are helpless without you. We are helpless without you. Cleopas walked with him, but they didn't recognize him because the ability is not in the flesh. The ability is in the Spirit. So help us, Lord. Help us to see you as you really are. Help us to see you as you really are. Because that is when we are transformed. We can see your miracles and remain the same.
Lord, we can see your power and remain the same. But we can never see your face and remain the same. Lord, we can never see your face and remain the same. So we pray, Lord, we pray, Father, you are the revealer of your Son. Father, it is written, no one knows the Son except the Father. So, Father, we pray, it is our earnest desire. Help us to see him as he truly is. Reveal him to us. Reveal him to us, that we may honor him. That we may honor him. That we may give him the respect he deserves. That we may give him the honor he deserves. Oh, Lord God of glory, show him to us, Lord. Show his beauty to us. Show his beauty to us. Show us his beauty. Show us the beauty. Master, by your own will and mercy, you took Peter, John, and James. You took them to a higher hill. They didn't ask. You are the one who did it. And you showed them your glory. You showed them your glory. You revealed the glorified Jesus. You revealed to them the final version of your glory. That is what made Peter to repent even when he denied you 3 times. Had he not seen that glory, like Judas, he would also have perished. Even the first time he denied you, it is recorded in your word. When he ran to a dark place and he sat down, and you were arrested in the praetoria. When the cock grew, Lord, the word says, you looked to the face of Peter and he also saw you from afar. Had he not seen you, had you not gazed your face to him, he will not have remembered the glory he saw on the mountain. That is what made him to cry, to cry, to cry, a cry of repentance. Lord, we ask you in the name of Jesus. We ask you, Lord, remove the veil of our eyes. Remove the curtain of our eyes and help us to see him for who he really is. Paul says he knew him in human flesh. And when he knew him in human flesh, he ignored him. But not when he saw his glory on his way to Damascus. It changed everything. Changed everything. He destroyed what Paul considered to be most important to him. Lord, you are the most important thing. You are the most important. You are the most important. You existed before anything. How can things become important than you? How can things become important than you, Lord? And you are the creator of all things. You came into the world and the world did not know you were the one who created it. You came to Jerusalem, they did not know you are the promised Messiah. He cried, he cried, because they did not discover the time of their visitation. So Lord, help us to know we do not have another chance of grace. When the door of grace is shut, it is tribulation. It is the moment of the revelation of the man of sin. We will not have this opportunity again. So Lord, help us not to take your grace for granted. Help us not to take your grace for granted. Help us not to take your grace for granted. Lord, this opportunity will never be with us on earth here forever. You say, call unto me while I am still found. Seek me while I'm still found. A time will come when they will seek you, but they will not find you, for you would have been taken away from them forever. Father, help us to acknowledge your Son. In Psalm chapter 2, you say, don't make the Son angry. So kiss his feet. Kiss his feet, lest you make him angry. Lord, help us.
You are the strongest desire of our hearts. Wewe haja ya moyo wangu imekuja
kukutana nawe.
Mwambie umekuja kuonana na yeye. Imekuja kuonana nawe. Face to face experience. Nimekuja kuonana nawe. Wewe ni haja, wewe haja ya moyo wangu, imekuja kuonana. Heri wenye mioyo safi ndio watakaomwona. Nimekuja, nimekuja kuonana nawe. Nimekuja kuonana nawe. Wewe ni haja, wewe haja ya moyo wangu, nimekuja kuonana nawe. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Master, we honor you. You are our Lord, so we worship you. You are our Lord, so we worship you. You are our Lord, so we worship you. You are our King and our Lord, so we bow and worship you. In respect, in honor, admiration. You are lovely. You are good to behold. So beautiful to behold. What a privilege that we will look in your face forever. We will look into that glorious face forever. No more behind curtains. We will see you face to face. We will see you as you are. So teach us now, Lord, from glory to glory, little by little, little by little. We are too fragile that if you show us your fullness, we can go blind. Some of us can faint. Some of us can even evaporate. So do it little by little, Lord, from glory to glory, from one level to another. Lord, in your mercy and in your loving kindness. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Will you put your hands and just honor him? Thank you, Lord.